Kama ni huyo mwingine atampitia fulani, yani ni huyo tu. Yeyote ambaye ana taarifa yake muhimu ambaye anatamani kuifikisha apitie kwa Mandisa ndo afike kwa yule Mzambia, unless otherwise. Tukianza kusema kila mmoja aingie kwenye inbox ya hawa watu, of course wengi wataingia, kuna mtu atamkataza kuingia, lakini asifocus sana. Kwa mfano kama ile ya Habil, Habil alianza kupoteza mwelekeo pale ambapo kila mtu alikuwa anaingia kwenye inbox yake na alikuwa anajitahidi kujibu karibia kila mtu. Pale ndo alipopoteza focus na ikawa ni rahisi sana kumtrace na kwenda kumtishia na vitu gani na vitu gani. Hawa kama ndugu zetu wamekubali kutusaidia, wabaki underwater, hakuna mtu anafaa kujua chochote kinachoendelea. I mean wasifai kujulikana kwa sura, kwa contacts, kwa nini, yani wabaki wao kama wao. Kama ni emails ama kama ni barua ambazo tunataka sisi tuandike ama tunataka kuomba msaada kwao kwenye swala zima la kuandika, tupitie kwa watu husika. Kwa mfano kama huyo Mzambia ni mwenyeji sana na Mandisa, tupitie kwa Mandisa. Kama ni yule mwingine ni mwenyeji sana na nani, tuende naye. Kama ni 001 TV mwenyeji wake ni nani Tanzania, tupite huko huko, lakini sio kila mmoja awe ni rahisi ku feed information kwa huyo kwa ku feed information kwa huyo kwa hao watu wengine watawapoteza mapema sana kabla tujafika mbali. Yaani wajitahidi sana wengine, yale masuala ya interview za kwenye nani za kuonyesha sura, za kuonyesha location ama ile kuingia ingia sana kwenye live ni rahisi sana mtu ku attract. Kwa hiyo kwa sababu wana mpango mzuri na sisi, basi wabaki chini ya maji, wabaki chini ya maji, watu wasijue. Ikiwezekana hata mtu asijue kama nani anafanya mambo haya, nani anatuma hizi emails, ni nani ana expose namna hii, kama ambavyo wanapanga sisi kutuzimia live zetu na nini, yani wasijue hawa watu wengine wanatokea wapi. Ikiwezekana hata wasijulikane kama ni watu wa kutoka Zambia, ikiwezekana na jina abadilishe, awe na akaunti mbili za kuja kuingia nazo live ya kwetu kama kwa mfano akaunti yake kubwa sana ni ile ya Aluta. This time round akija aje na nyingine tofauti. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawaonekani, hawajulikani, wanabaki underwater, wao wanaona tu mabomu yanalipuka. Asante, ilikuwa nimepanda hapa juu kwa sababu hiyo, maana tukiendelea kuongelea sana tunawapa serikali nafasi ya kwenda kuanza kufanya utafiti mapema kabla. Ujue Zambia sio mbali, Kenya sio mbali, kama ambavyo waliweza kuwapata hao wengine walioko huko, ni rahisi pia kuwatrack kuwapata hapa, na unajua kabisa hizi serikali zetu za Afrika zinashirikiana sana, kwa sababu hamna nani kiongozi serikalini anatamani kuachia hiyo keki. Kila mmoja anataka ale hiyo keki mpaka uzee wake, mpaka kifo chake kifike. Kwa hiyo wakigundua kwamba kuna mtu anaweza watashirikiana vibaya mno, rais wa Tanzania, rais wa Zambia, ama ofisi za Tanzania, ofisi za Zambia zitashirikiana na chap amekamatwa kabla tujatimiza lengo. Kwa hiyo tuache kuexpose sana, tuache kuexpose sana.
Kweli sana, asante.
Exactly, dada Luta.
Yeah, go ahead Chununu, endelee.
Ya, ni sahihi kabisa dadangu. Kwa basi tu nani tuseme kwamba basi tunyamaze kwa nani kwa expose labda kama hivyo watakavyoenda labda huko Discord kama watawasiliana na Mandisa kwa sababu ni wenyeji na wale pia ni wako wametokea pamoja wanajuana, basi mambo yatatakasa. Basi sisi tuendelee kufocus na ya kwetu yatakaojiri kupitia wao huko, na tutapata pia taarifa. Okay. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu mlioko hapa chini, mtaptapu mtume makopa na wengine ambao mpande hapa muongee yanayowatesa, maana bado yani sasa hivi yani nchi haijatulia hii, yani wanafanya kila mbinu kufanya kwamba Watanzania tusahau, wanakuja na propaganda nyingi za kufanya Watanzania wasahau, lakini wanaona Watanzania wasahau. Lakini kitu ambacho ninafurahi kwamba yani wametumia mbinu nyingi, yani wametumia mbinu nyingi ambazo za kuwafanya kwamba Watanzania wasahau yaliyotokea tarehe 29 Oktoba, lakini still Watanzania yani hawasahau, wanaona kila siku kila siku wanafanya kazi ya kutushusha huku nini, lakini kila siku wanatuona bado tupo. Yani sasa hivi karibia tunaenda sasa, tunamaliza sijui miezi mingapi eh? Sasa hivi tunamaliza miezi 6 toka mwezi wa 10, tunamaliza miezi mingi.
Unasahau vipi? Unasahau vipi mkulima anavuna maharage saizi anaambiwa auze debe 20,000?
Eh? Hebu niambie, mtu unalima mazao yako peke yako alafu unajua unapangiwa na bei ya kuuza. E, na ndio maana leo kulikuwa kuna mjadala wa kwamba
Sasa hivi Tanzania mna mkulima amehudumia maharage Kutoka kwenye bei ya mwaka jana ya shilingi 70,000 imeenda mpaka 20,000. Hizo si dharau hizo?
Tena sana, tena dharau kubwa mno.
Dharau kwa mkulima hizo.
Alafu Ukitegemea kwanza, alafu
Yaani unatoka kwenye elfu sabini unakuja kwenye 20,000. Hizo si dharau hizo? Si bora usilime tu.
Dharau mno. Ni unyanyasaji huo. Alafu ukiangalia mtu umelima kwa tabu, alafu pengine unakuta mtu ametumia gharama kubwa, katumia gharama kubwa kulima, kufanya manini ukulima, alafu anakuja anapangiwa bei ya kuuza.
Mandisa, panda juu hapa. Mandisa, panda juu.
That is not good wallahi. Du.
Jamani, mwenzenu, ila sipo Tanzania, lakini kuna kitu kinaendelea huko nyumbani kwa kupitia mdogo wangu. Mimi nyumbani kwangu nina kisima. Mjue kwamba hii serikali ni ya kipumbavu. Nimepata taarifa kwamba mwenyekiti amefika nyumbani kwangu, ameniambia ni marufuku kuwasaidia wananchi maji ya kwenye kisima.
Mtume.
Unaona kwamba hii serikali huu ni upumbavu. Nakwambia sisi na kisima cha kuchimba cha eh?
Kwa nini?
Eti ni kosa la jinai kusambaza, ni kosa kusambaza maji ya kwenye kisima kuwasambazia wananchi wenzio.
Kwa sababu gani? Na unajua kwa sababu gani wamesema hivyo?
Nimeisikia hiyo hata mimi.
Mimi sijui.
Na unajua kwa sababu gani wanasema kwamba ni kosa la jinai? Yaani wanachotaka kwamba watu wao wanalipa bili, watu waweke mabomba, watu wafanye nini ili kusudi waendelee kunufaika. Yaani serikali ni ya kisenge hii.
Mimi silipishi maji, mimi maji hapa kwenye kisima, mwananchi akitaka maji anachota. Sijai kuuza maji.
Si ndio? Yani maana ya kukuambia kwamba usiwasambazie, yani maana yake kwamba wanataka wananchi wawe na juhudi za kuweka mabomba, wao wanalipia bili, wanafanyaje ili kusudi waendelee kunufaika. Wanafikiri ukiwa unawapa maji hivyo bure, unafikiri watafaidika lini?
Yaani mimi Mtanganyika mwenzangu, yaani mimi Mtanganyika mwenzangu ana shida ya
Hawezi kufaidika.
Kwani jamani, hivi mlisikia hii?
maji.
Hii mlisikia hii?
Zanzibar ina bendera yake halisia, nyinyi mnayo?
Hii hapa.
Hamna, lazima uchukie. Zanzibar ina jina kubwa sana, nyinyi mnalo? Lazima uchukie.
Hiyo tunaijua bwana. Kwanza huyu anatuchefua, hebu
Zanzibar ina wimbo wake, sio
Mlisikia eh?
tutolee kwanza.
Tanzania.
Wewe unamwona ana akili timamu, huyu ni mzima wa akili huyu.
Ah, huyo tunaijua mjinga huyo. Hana akili huyo.
Hana akili timamu huyo.
Hebu hata tutaki hata kumsikiliza.
Huyo kwanza anajua. Hivi nyinyi mnafahamu, hebu angalieni, yani akianza kuzungumzia hizo tunarudi sasa kwenye Zanzibar. Tuangalie namna tulivyopata uhuru na namna Tanganyika na Zanzibar viliunganeje. Mnajua kwamba sisi huku Tanganyika baada ya kuungana tuliuzika Utanganyika tukaja na jina la Tanzania, lakini Zanzibar hakuna mahali panaonyesha waliwahi kuukana Uzanzibari. Na Tanganyika ilipataga uhuru, ilitangulia kupata uhuru kabla ya Zanzibar, na bendera ya Tanganyika ipo. Ni kwa nini wao hawakuukana Uzanzibari? Ni kwa nini sisi tuliuzika Uzanzibari?
Sisi ni wapumbavu,
Hicho ni kitu lazima tujiulize. Ni wapumbavu.
sisi ni wapumbavu, watangulizi wetu walikuwa wajinga.
Maana yake sasa hivi tunatakiwa turudi nyuma, tunatakiwa turudi nyuma, tuvunje Uzanzibari, turudi kwenye bendera yetu ya Tanganyika. Zanzibari hakuna kitu ambacho sisi tunapoteza kuondoka kwenye muungano. Labda kama kuna kitu tunapoteza, mimi sikioni kitu cha kupoteza, kwa sababu ni kitu gani tunakipata kutoka Zanzibari? Ila wao ni vitu vingi wananufaika kutoka Tanganyika, lakini sisi hatuna unufaika wowote wa kutoka Zanzibari. Hauoni kwamba sisi ni kama tunapoteza? Wanachota madini, wanasema sijui wanasubiri mgao kutoka huku. Tuna mali nyingi, nchi ni ya sita kwa madini. Tanganyika, Zanzibar ina nini? Eti ndugu zangu tujiulize, Zanzibar ina nini ambacho tutasema tunang'ang'ania kwamba lazima tuwe na muungano. Unajua sasa hivi sisi tupo enzi hizo, tunaweza tukasema wazee wetu walitukosea sana, yaani kitendo cha kuunga. Mimi Zanzibar naamini kabisa ule muungano ulifanyika kwa ajili ya maslahi ya watu fulani, haukuwa na maslahi ya nchi. Laiti ungekuwa na maslahi ya nchi, manake mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda kutembea Zanzibar, nikatembea kama nchi yangu na nikarudi. Unaniwekea vikwazo, unaniambia nisiende kununua ardhi Zanzibar, alafu unakuja unamchukua Mzanzibari unakuja kumnunulia ardhi yangu na ajenge, alafu unakuja unaniambia eti huu ni muungano. Muungano wa wapi? Labda tujiulize swali, huu muungano wa wapi? Yaani umeniwekea vikwazo kwamba ukienda Zanzibar Mtanganyika uwe na pasipoti.
Kaka Tito, hiyo nayo ni ndogo.
Ukienda
Nilikuwa nataka nikuongezee kwamba yani mtu anayetoka Tanganyika kwenda Zanzibari anapaswa awe na vitambulisho kwamba yeye ni Mtanzania nini, lakini anayetoka Zanzibari kuja Tanganyika anaingia kama anaingia chooni. Yeah.
Kama anaingia chooni. Alafu sasa angalia, mimi kitu ambacho nikiona cha ajabu, Mimi waga kuna ndugu yangu yuko Uarabuni. Hawa Wazanzibari wakienda kufanya kazi nje ya nchi wanajitambulisha kama ni Watanzania, alafu wakija huku wanakuja kutuletea mimi Mzanzibari, alafu unakuja huku wewe angalia, naenda sasa hivi, naenda Zanzibar, utadai hiyo pasipoti, alafu nenda kaseme nataka kuanzisha biashara Zanzibari, utatuitiwa kama mfanyabiashara wa kimataifa na unalipa vibali kama vile anacholipa Mkenya aliyoko Zanzibari, na utalipa hicho hicho. Huoni kwamba sisi tunazingua? Sisi hapa tumezingua kwenye Zanzibar, tumezingua. Katiba yenyewe ni uongo, wasituletee utani. Katiba ilitengenezwa na watu 20, alafu leo mnakuja nchi ina wasomi kibao, mnakuja mnaleta vikwazo. Oh, katiba haiwezi kutengenezwa kwa sababu tupo kwenye uchaguzi. Hebu jiulize, watu 20 walikuwa na akili kuliko waliopo sasa? Kwa sababu historia inasema katiba imetengenezwa na watu 20. Ndio imetengeneza katiba hii ya mwaka 77, ndio imetengeneza katiba hii ya mwaka 77, wametengeneza watu 20, wamekaa mezani watu 20 wameform katiba, alafu leo tuna wasomi kibao, mnakuja mnaleta vikwazo na chama chenu cha kijinga kwamba katiba hatuwezi kutengeneza kwa sababu sijui mtu anafikia tu anasema katiba ni ka kitabu, ni ka kitabu, sio? Huyu bwana, mimi huyu aliyopo madarakani, huyu ni Mzanzibari, alitakiwa toke aende zake Zanzibari, hatuone anachokifanya, maana atuletea tu propaganda za kijingajinga za kijingajinga. Wamekaa tu na magenge yake ya kihuni kukaa kutumia pesa za wananchi, kamteke fulani fulani, kafanye hivi kafanye hivi. Sisi wengine wa aina ambao hatupo Tanzania, walioko nje ya nchi wanawalipa wanaharakati Tanzania ili wafanye vurugu. Labda niwaulize, je, kuna mtu nimemlipa mimi hapa? Mimi sipo Tanzania, si mnatuchukia tu ambako hatupo Tanzania, wanatuchukia. Je, ni nani amelipwa? Maana wanasema wanaharakati wa nje wanalipwa, kwa sababu sasa hivi kuna double standard
Hakuna aliyelipwa, tunajitolea, tunajitolea kwa moyo wetu, hatujalipwa hata shilingi 10.
nazisikia kuna double standards, mmeua, kuna double standards, mmeua wananchi mkatumia pesa zao vibaya. Watumishi wa umma wengi wana malalamiko ya mshahara ya mwezi huu wa tatu vibaya mno, hilo tunalijua, mnafunika. Huyo mwananchi akija kusema, mnaenda kumtafuta kwake, kwa nini ulisema? Watumishi wa umma nyinyi mnalia moyoni wakati huo mnafanya kazi, mshahara mlipwi, mnaanza kuumia moyoni, yani unaugulia moyoni, yani baada ya kusema yani.
Jamani, mimi sisikii ama ni mimi mwenyewe?
Asikiki.
Kaka Tito usikiki. Katito usikiki, sijui mtandao wako umekaa vibaya na unacheza labda.
Huyu mambo. My boy mambo, Aluta hai mambo, JJ, JJ, Auntie G Mwafrika hosti.
Hatutaki, hatutaki.
Mtaki hiyo vipi?
Anti Queen Mandisa hatutaki.
Chinunue kajenzie.
Jamani, poa, karibu.
Hatutaki. Anti G mwambie hatutaki.
He, uko kwenye mgomo Chununu.
Queen karibu bwana, karibu my sister, karibu. Ndio tulikuwa na wenzio hapa.
Malisa, ni Malisa kweli?
Kina nani? Yes dear.
Okay, kabla nani Queen hajaingia, nani ni Queen eh?
Eh.
Eh, Queen. Kabla mtu mwingine hajaingia, ngoja ni nani tulikuwa hapa tunaongelea ndugu zetu waliokuja wageni wetu kwenye kikao leo. Kama unaweza ukakaa nao chini ukawapa ukawatreat ukawapa nani yani ukawapa nani tour kidogo ya nani ya jinsi gani Tanzania inaendelea Gen Z, yani Gen Z walivyogawanyika, kuna Gen Z wabaya na kuna Gen Z wazuri huku ndani. So kila message wanayotumiwa DM kama ni mtu ana kitu clip yoyote ya interview yoyote ya mtu yoyote ingepitia kwako ili tuweze kuwalinda hawa watu ambao wanataka kutusaidia. Tulishindwa kumlinda Habel, naomba tuwalinde hawa. Kama hizo clip zitapitia kwako kwa wao watu wengine, alafu wewe ndo nani uwatumie hawa watu, yaani kila contact yoyote ipitie kwako wewe, ili tuweze kuwalinda hawa watu wanaotaka kutusaidia. So watu wanaotaka kutusaidia, so tusiwaanike sana, tusiwape kila mtu hadi wabaya wawafikie. So tuliongelea hapa kidogo.
Na self love.
Lakini pia wawaambie kwamba nanili nini akaunti zao wanazokuja nazo TikTok kwamba wasije wakawa wameweka picha zao, kwa sababu yani hizi zote ni nchi za Afrika na wote ni manyang'au. Yani Afrika kote ni manyang'au, so wanapaswa wakija wakipanda pale juu kuja kutupa maushauri manini, wafiche mapicha yao, waje na akaunti ambayo ni feki, yani mambo yaende chini ya maji, kwa sababu kama hivyo tunavyojua Waafrika wote marais sijui manini wote ni manyang'au, hamna mtu mwenye nafuu Afrika hii. So washauri dada Mandisa kwamba hivyo yani waje na akaunti ambazo ni fake, sio akaunti ambazo ni original. Maana hii serikali ilivyokuwa mafedhuli kuanza kuwafuatilia na hivyo washapata mapicha yao nini, na kuna mmoja alikuwa anajiexpose kwamba kuna moja mbili tatu alishai kumgombea hivi na hivi, inakuwa nao ni tatizo, ni tatizo. Kwa hiyo lakini tumewaelewesha kwamba kuna Discord kama wanaweza wakajoin, ehe, kule wanaweza wakakutana na wakina C6 na wengineo wakapanga mikakati wakawaelewesha.
Mani Chununu, kwani nani alikuja leo? Nani alikuja leo?
Atakwambia nani yule Mzambia yule mwenzako atakwambia yule ni nani, maana yeye alipanda pale pia naye akawa anaongea, bati wakapanga kwamba wataongea DM. Kwa hiyo yule ukiwasiliana naye, maana alisema kwamba atakutafuta kwenye namba yako ya WhatsApp mtawasiliana. Kwa hiyo yule atakuelewesha vizuri kwamba yule alikuwa ni nani hivi na hivi, so yeah.
Kwani Queen hajakuwepo? Mimi nilijua Queen ndo alikuwa na host.
Ah, da Self Love Queen alikuwepo pale jamani, ukimsikia yule mkaka akisema kwamba atamtafuta Queen,
Basi mimi nilijua ile live ilikuwa ya Queen, basi nisameheni, nikajua anajua kila kitu. Haya, mwelezee basi na Chununu vizuri.
Hapana, hapana, ujue kilichotokea kwenye samani, ujue kipindi kile tulikuwa na ile bunge la Kimasai katikati ya nani, nilipata taarifa mbaya nani kwenye neighborhood yetu, kuna mtu alipigwa risasi, alafu huyo jirani yangu nilikuwa namfahamu, kwa hiyo ikaniondolea kidogo nani, ndio maana tena leo nilikuwa napambana pambana kusaidia hapa na pale, so labda akinicheki nitananili
nitakuokotea mawe Self Love.
Okay.
nitapata labda details. Poleni na JJ, samahani sikuweza kumalizia ile bunge letu la Jumamosi, kitu kama hicho, lakini naona ilifanikiwa, maana nimeona watu wana retweet na post, na kuposti posti yaliyojadiliwa. Alafu hongereni zenu, maanake pia niliambiwa kwamba live ilifika mpaka be
Mazingira kidogo ruhusu, mazingira ruhusu hapo kuongea, lakini nimeshakusikia, wala usijali kipenzi.
haya. Alafu hongereni, nasikia live ilifika mpaka 290 kitu kama hicho. Hongereni sana kwenye upande wa TikTok. And of course Discord walikuwepo na nani. Hongereni sana, ikopo achievement kubwa sana, na nilikuwa nachungulia chungulia pia sehemu zingine kabla ya kujiunga hapa sasa hivi. Naona at least kwenye live mbili walikuwa wanaongelea Wakenya kuhusu hiyo issue ya Wamasai na huko Kenya kama nilivyosema jana kwenye live kidogo kwenye comment section kwamba wanajiandaa na maandamano. Kuna hospitali ya kifahari, okay, nisiseme ya kifahari, lakini hospitali ni nzuri sana nanili Afrika Mashariki nzima, wanatibiwa watu wakubwa. Kipindi Tundu Lissu alivyopigwa risasi na kukimbizwa Nairobi, alitibiwa hapo. Hiyo hospitali inaitwa Nairobi Hospital. Sasa kuna hospital capture, sijui nisemeje kwa kifupi, hiyo siasa hiyo hospitali, yani Ruto anataka kuondoa bodi ya uongozi wa hiyo hospitali ili ajibambikizie hisa, na wamemteka mwenyekiti wa bodi wa hiyo hospitali na dokta mkuu, sijui muuguzi mkuu, sijui anahitaji kwa Kiswahili, ametekwa. Kwa hiyo sasa Wakenya naona wamechacharuka huku, kama mnachungulia kwenye siasa zao, wanasema wao wako tayari kuruhusu CCM wanavyotekwa wao ivuke mipakani kwao na yenyewe tu wakae kimya kuteka watu. Naona sasa hivi kuna kampeni ya huyo kigogo wa hospitali, huyo Dokta Kigogo atolewe, na kwamba hiyo tabia ya kuteka watu isitishwe mara moja. So nilikuwa nasikiliza wachambuzi wa siasa upande huo, Of course mwakani wanajiandaa na uchaguzi mkuu na wengine wakawa wanatabiri wanasema of course sasa hivi anajaribu kupata pesa kwenye kona zote ili aweze kubribe watu na kuwapa fedha ili vitu vyake vya kampeni viende, na ukizingatia kwamba sasa hivi ana ushawishi mkubwa sana Kenya huko, anachukiwa sana, ndio maana wa huo msemo wa one term kwamba wanampa nanili muhula mmoja tu, muhula mmoja tu, mna kumpa kipindi cha pili, kwamba wengine nanili lazima aondoke. So ndo hivyo, nasikia huko nako kumechachamao. Nilikuwa naangalia angalia mitandao yao, wanaanza kujadili kuhusu maandamano na kupiga makelele. Sasa ndo jana pia nikawa nasema jamani, kama vipi na sisi tuweke fukuto na sisi vya kwetu, maanake sasa kama kukiwa kuna nanili kuna huko na kwetu pia hawatapata support yoyote. Maanake pia nasikia pia wengine wakawa wanasema kwamba waliomteka kwenye CCTV camera walikuwa Wanatanzania, ni Watanzania, maana walikuwa amevaa ile amevaa wanahitaji ile ya Kitanzania. Anyway, sijui kama ni kweli, sasa hivi kila mtu anaongea kwake. Amevaa vile vide vya mkononi vya kacha vile bendera ya Kitanzania, alafu pia na nanili na t-shirt yake ikopo na bendera ya Kitanzania. Lakini sasa sijui kama ni kweli, maana of course kwenye hivi vitu kila mtu anakujaga na vitu vyake kichwani au anasema kwamba ameviona au na nini. So cha msingi yani natamani na sisi kwenye hichi kipindi wakiwa wanavuruga upande wao na sisi tupaze sauti na kuvuruga na vya kwetu. Yani natamani na sisi kwenye hichi kipindi tupate hiyo motisha ya kufanya kafujo fulani hivi kataharuki fulani hivi hichi kipindi. Asante Jeje, kwako.
Anyway, ngoja tutaona cha kufanya. So mimi sijapita pita kwenye live za Wakenya huko. Ngoja nikipata muda, yani sasa hivi tumevurugwa, unajua eh? Yaani ukiwasha simu unaingia kwenye groups za WhatsApp unatafuta live moja kwa moja, yaani uingii kokote. Tapita pita niangalie, alafu tuone tutafanya nini. Yeah, tuone tutafanya nini. Yeah, twende na kiki, twende nalo.
Nimependa hiyo Jeje, umeisema kwa kifupi lakini kwenye point, twende na hilo kiki. I like that. Jamani, hii ni backup account yangu, naomba nanili notice kwamba kuna ile iliyofungiwa siwezi kupanda, kwa hiyo nimefungua hii ya backup.
Mnifollow ile ya kikao cha juzi pale walinibani. Kwa nimefungua nyingine, nimeweka hadi picha ya kiraia, labda maadui hawatoniona, watajua ni mama tu na mishe zake hapa mjini. Kwa jamani, mnifollow. Maana wakati mwingine kuto kufoliana kunanifanya nashindwa kuona live zilizopo. Kwa hiyo mnifollow jamani.
Ikiwezekana wale ambao mnafungua sana live the likes of kina Jeje, kina Queen, sio wote wanaokufollow lazima na wewe umfollow back. Sio wote. Chununu unamfahamu, Chununu akikufollow mfollow back, mwingine hivyo, lakini kuna account zingine hujai kuziona, hujai kuzisikia, sio lazima uzifollow back. Once mkisha bond kwamba nyote ni marafiki, ni rahisi sana kunini
Kumripoti.
Kushushwa, yes, kuripotiwa yani, na ikiwezekana ziwekeni private, sawa. Alafu sasa watu wa follow, baadaye kaa chini, anza kupick one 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 ambazo unahisi hizi zinaweza kuwa ni za muhimu.
Na Luta.
Haziwezi kufika 1,000 lakini at least
Hao walivyokuwa manyang'au, CCM walivyokuwa manyang'au, hata akaunti iwe ina zero, haina hata mtu ambaye amekufollow, wanaitia block wa manyang'au. Oh, nacheza nyinyi.
We
Ai, uliza uambiwe, muulize Jeje hapo. Yaani anaweza akafungua akaunti hata hajaja nayo hapa live, lakini kapitiwa juu kwa juu, akalala akaamka asubuhi kitu kimeenda. Wewe unasema kuja aanze kuchambua.
Sawa.
Aanze kuwachambua. Anawachambua kina nani? Hakuna cha kuchambua.
Lazima nitoe bando kwanza, labda nita survive.
Yaani ana eh?
Nimeamua kwa labda nikasahau.
Jeje, location ukinani ukifungua hiyo account yako location unaweka nani au ukiweka nani location huko ndo ina nani inakusumbua.
Ah, location. Tushafanya mbinu zote babu, wanatufunga. Wewe kwa siku kuna siku kwa siku 3 nimefungua akaunti karibia 30 rafiki yangu, wanazishusha tu kimya kimya. Hata ufanye hata usipopanda wanakushusha.
Mi ndakupa hii hapa, ndakupa hii self love tuone kama haijawahi shushwa, alhamdulillah, but
Ah, wakisha kunasa kwenye laini zao watakushusha tu, usubiri.
ama ni nani sauti ya
Eh, wanakunasa na
Lakini je, kugundua
Ukinaso unafungiwa, hawachagui hawa. Yaani ukijaa kwenye 18 wao wamesepa na wewe. Hawachagui kwamba sijui nini. Yaani ukijaa kwenye 18 kwa heri ya kuonana na akaunti. Na ndio itakuwa michezo yao.
sijui niweke paja la Baikola. Ngoja niweke paja la Baikola DP labda atakuwa anishusha.
Lakini pia nimekuja kugundua na mamoderator, ile live yangu ya mwisho iliyoshushwa ni moderator aliyosemea. Alafu hii ni mara ya pili moderator nani snitch na live yangu inashushwa.
Alafu hakuna kitu kiko nani kibaya kama moderator akikuripoti.
Yaani ulimpa moderator mtu aka nani akaripoti
Eh, eh.
Mandisa, na ulimjua ni nani?
Si haionyeshi ni nani, lakini nilipata ile ripoti ya kwanza nikananili, baadaye ikaja kushushwa, nikaja kushushwa, lakini haisemi moderator gani.
Ukaambiwa ni moderator. Da,
Kwa hiyo self love, usiwape watu wengi umoderator.
hatari kwa kweli kama
Hata kama ni mimi akwambia naomba umoderator, yani upate mtu mmoja ambao utakao muamini au wawili max, ili at least hapo unaweza ukambana kusema ni wewe ndio ulio nishusha au kitu kama hicho. Lakini kama ukiwapa zaidi ya watano sita,
yeah.
Sasa hapo inakuwa ngumu.
huwezi jua nani kakuripoti.
Kwa sababu gani tunawapa tu moderator? Unakuta mtu uko kazini, unataka yani kila mtu anani aweze kunani kuendesha live, yani tushirikiane wote tuendeshe live ili tuendeleze nani, tuendeleze live. Kwa hiyo ukimpa mtu mmoja, kama wewe hauko karibu na simu, kwa sababu mimi naekaga headphones. Kwa hiyo saa ingine simu unakuta nimeiacha mbali, alafu mimi niko sehemu nyingine. Mtu akija akitaka kupanda au comment mbaya hapa chini, ama mtu anataka sijui kitu chochote. Kwa hiyo nataka kila mtu yani awe anaweza kunani kuendesha live. Sasa moderator wengine sasa wakiwa hivyo ndo wana nani wana wakiripoti ndio inakuwa sasa inakula kwao, kwa sababu wanachofanya hapa TikTok wanaangalia moderator akiripoti is very powerful, kwa sababu yeye anaona oh, wewe ulimpa madaraka huyu amekuripoti, that means kitu nani, hii live ni mbaya. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama kuripotiwa na moderator. So na inatuumiza sisi ambao mtu unapata kupandisha live ili live ziendelee, afu moderator anaripoti. So ndio maana unakuta yani kama mimi hapa moderator hata siwajui, ni wengi, ni wengi, kila mtu nampa moderator ili aweze kunani kuiendesha live.
Punguza, punguza angalau yani kama kuna wawili watatu mmeshibana kiasi na ubaki na watatu at least, lakini ukiwa na wengi, mi siku zile nilishangaa, maana hicho kitu nilimsikia JJ kasio JJ mmoja, watu walisema mamoderator pia wanaweza wakaripoti, kikaja kuniramba Jumamosi ile kabla ya kikao chetu cha maandalizi, akaunti yangu ikawa nanili suspended mpaka sijui tarehe 20 sijui huko ndo nitaweza kupanda au kuna nili kupandisha live. So yani inabidi kuzingatia sana hicho kitu tena, angalau moderator akushushie watu wako kuliko kukuripotia. Au sasa kama mimi niliripotiwa eti na promote hate speech, yani nilishangaa sana, ila naelewa pengine labda kwa sababu kipindi hicho labda nilikuwa napiga support ya kile kikao.
Queen, wajinga ukiingia kwenye laini zao hawataki kujua, hakuna cha kupewa sijui siku ngapi sijui nini. Wao wanalimu hapana permanent ban. Ina maana wewe bado uko salama kidogo, lakini sisi tunavyoshushwa hakuna warning, hakuna chochote. Wenyewe wanapita nazo tu permanent banning hivyo hivyo, yani hamna cha kusema warning wala hakutumii warning, hakuna kitu chochote. Sio, umeelewa? Alafu mbaya zaidi unakuta wewe mwenyewe upandishi live. Kwa hiyo ina maana mambo kama hayo, na wakati mwingine ile unafungua unafika tu kama hivi, naomba tu followers, muda huo huo wanakutungua hapo hapo juu, permanent banning, permanent hivyo. So Hapo kuhusu hao moderator wapunguze, kwa sababu hutomjua ni nani ambaye anafanya hivyo. Moderator anaweza kushusha live, akakushusha wewe ukapata nanili warning. Wewe unaweka mamodereta wawili wanatosha sana, so 10 unakuta mtu akaunti moja ana moderator 10. Weka wawili wanatosha, unaambia tu kazi yako ni hii na hii. Mbona wanafanya vizuri? Wako mamodereta wazuri sana hapo, wanafanyaga vizuri kama akina Chununu hao, hao mamodereta wazuri. Sisi wengine mamodereta cheche. So yani ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, mamodereta wawili wanatosha. Alafu mamodereta hapo wako wazuri tu, wanajulikana, wanafanya vizuri, wanapiga bana sana hao
Alafu mmoja ndo nampa full access, mwingine sio full access. Maana mimi nilikuwa nagawa full access.
Yes.
Full imagine, nilikuwa naamini hivyo hivyo. Character development kweli, lakini nakubaliana na wewe Jeje, wawili wanatosha.
Nataka naomba niwasikilizeni jamani Kiswahili. Naomba niwasikilizisheni clip moja ya Masai wa Ngorongoro kama mtajali.
Tunawataka sana.
Ndugu zangu wa Tanzania, shikamoni, jambo. Jana rais alikuwa na mkutano ya tume za uchunguzi ya wilaya Ngorongoro. Na kuna vitu tuliona hatupendi pale. Mwenyekiti ambaye aliteuliwa huwa mwenyekiti ya Ngorongoro alienda kuandikia rais, alimpatia rais barua ya kusema kwamba wananchi walikuwa wamehama kwa hiari kwenda Msomera. Kwa hiyo wananchi wale ambayo walikubali kwenda Msomera hawana uwezo za kaanza kurejea tena Ngorongoro kabisa. Serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha Chama cha Mapinduzi, kati ya Mtanzania mwalisi na Mwarabu kutoka nje ya nchi, gani anayestahili apewe zamana akae sehemu yake, Mwarabu au ni Masai? Kwa sababu Masai hiyo ndio nchi yake, hiyo ndio nchi yake. Huyu Mwarabu imetoka nje ya nchi, ametoka Dubai na amejenga kambi za mawe pale, nyumba cha kisasa. Kwa hiyo nataka kuwaambia mnapenda Waarabu kuliko Wamasai. Waarabu ndio wana zamana cha kukaa ndani ya hifadhi ambayo mnaita hifadhi kuliko Wamasai. Na jamani, mnataka kutupeleka wapi hawa watu? Samia, wewe mwenyewe ulikata Amri Jeshi Loliondo mipaka ya tatu, tuko na Serengeti, tuko na Serengeti, TANAPA. TANAPA ilitengenezwa wakati tulipata uhuru Tanzania. Amri Jeshi Loliondo, wewe ndio ulikata mwenyewe na ukatili, ukapiga wananchi bunduki nini, ukachukua. Umeisha hiyo. Unataka tena kuchukua Ngorongoro. Unataka tuweke wapi hawa watu? Hawa watu unataka tuweke wapi? Unataka tuweke wapi? Wewe pia kwa na kitu moja cha kuogopa. Ogopa hata Mungu sometime. Kumbuka hata Mungu anakulipisha kwa haki. Na hatueni furaha wakati ukiondoka kwenye familia yako na umeachia familia laana, ikabaki familia ambayo anahangaika tu, ulihangaisha taifa. Hawa watu pia tunastahili tumpe heshima chao, wakae sehemu yao. Kwa hiyo kulo kisongo nenda tani amu meetae iltung'anak odama laijo ntae. Kanyoo dii ntae intokiki aponu oshi mifurugai ntae? Oi meeta duo iltung'anak oogira aitanyamal ate laijo ntae. Enchom intae ang'uayie. Keng'oroi dii iltung'anak naa ong'or oogira ake alo aidur aidur aidur. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama mnataka Wamasai watoke Ngorongoro, Waarabu warudi Dubai. Hatuwezi thamini Waarabu wakae ndani ya hifadhi wetu, ndani ya ardhi yetu, na sisi wenyewe wenyeji ya nchi tunaondoka. Never, hatukubali.
Kwa hiyo Waarabu leo ndo wanasamana na hakuna mapato anayotuingizia, hatuna mapato yoyote ambayo tunapata kupitia Waarabu. Magufuli hata alipiga marufuku ndege zao asishukie Ngorongoro. Kwa mamlaka yako hii umerejesha Waarabu Ngorongoro, na anatuua tu waza wanyama kupeleka nchi, wanaua, wanakula nyama wanyama, wanaweka magari, wanapaki kwenye magari, wanapeleka Dubai. Kwa hiyo hawa kihalisia ni waharibifu wa maliasili za rasilimali za nchi yetu. Hawa pia kai kama watu ambayo alipewa jukumu la kukaa Ngorongoro, wakai sawa, wanaharibu wanyama, wanachukua, wanapiga risasi kila siku, na hakuna Maasai wanakula wanyama, hakuna. Tuko na nyama, ukisikia unataka nyama unakula ng'ombe yako, unachinja kondoo yako, unakula ng'ombe yako na unaenda zako. Ukitaka hela unauza ng'ombe yako. Waarabu akitaka hela nyama zao ina hawa wanyama anawekwa tu kwenye ndege inapelekwa Dubai na wanaenda kuuza. Kwani wanaenda kufanyia nini? Kwa hiyo tutafute namna hii serikali mkae sawa, mkae sawa na mjue mnafanyia nini hawa watu. Mnataka kuweka hawa watu wapi? Wapi? Msomera ni kata za wenyewe ya Namanga. Kwa hiyo unatuhamisha Ulaya Ngorongoro, unatupeleka Ulaya Namanga. Umesikia watu wakihamia wengine ni mzuri? Sio mzuri. Mkae ile vitu ulio ile jukumu uliopokea kusema unawajua kuongoza Watanzania na ile kiapo uliokula kusema sitamsulumu mtu, usimsulumu mtu, basi mpe mtu haki yake, mpe mtu haki yake ikae pale pale. Sio mzuri kuja kunyanyasa mtu alafu wewe ufurahi. Nani amekuambia ukimnyanyasa Mungu mtu Mungu anaweza kaikubali? Hakuna. Kwa hiyo mtenge kitu ambayo azije kuleta madhara ndani ya chama yenu ya Chama cha Mapinduzi, maana kumnyanyasa mtu na haki yake, sioni kama yako itaendelea vizuri. Nyie ndio serikali, mnastahili mpe raia heshima. Wao watu wa Ngorongoro wanalipia serikali kodi kupitia mzigo zao, kupitia biashara zao, mnakatia uhuru. Mbona Waarabu ikatiwe ange uhuru wao, au mnakatia huku uhuru? Tuheshimu watu bana, tuheshimu raia, tuheshimu Watanzania.
Yeah, hiyo ndio huyo ni kijana wa Kimasai kutoka Ngorongoro akiongelea jinsi wanani Wamasai wenzao walivyokuwa wanahamishwa. Kwa hiyo issue hapa ni naona hao Wamasai hawatakubali Waarabu waende tu pale kwao wachukue ardhi yao afu wenyewe waondoke.